All actions taken under the Transport Licensing Act.
Wahudumu hao wanadai kuwa hawakupewa muda au nafasi ya kuonyesha leseni waliokuwa nayo ya kusafirisha abiria usiku. Jaji David Majanja anatarajiwa kutoa uamuzi katika kesi nyingine sawia na hii iliyowasilishwa na wahudumu wa mabasi. Wakazi wa kaunti ya Taveta walikusanyika kufanya maombi mbele ya mifugo yao, labda kupata suluhu ya ukame unaoathiri wafugaji na mifugo zaidi ya 20,000 baada ya mwanabiashara mmoja kuweka ua kando kando mwa mto ambao umekuwa ukiwasambazia maji wakazi na mifugo yao. Wafugaji hao sasa wanamuomba mwanabiashara huyo ambaye alikuwa amesafiri kutilia maanani mahitaji ya mifugo yao, wakihofia kuwa huenda ikafa kabla ya kupata suluhu mwafaka.
The applicant.
I'm appearing together with Mr.
Washukiwa sita wanaokisiwa kuhusika katika mauaji ya aliyekuwa mbunge wa Juja George Thuo wamekanusha madai hayo mbele ya hakimu Roslyn Korir katika koti ya Milimani. Thuo aliaga dunia katika hali ya kutatanisha mwaka jana tarehe 17 Novemba katika mkahawa wa Pokis. Matokeo ya uchunguzi wa kifo chake yalionyesha kuwa alitiliwa sumu. Washukiwa hao Paul Boio, Christopher Andika, Andrew Wainaina, Samuel Ngugi, Esther Ulinge na Ruth Irungu wanazuiliwa katika kituo cha polisi cha Muthaiga. Kesi hiyo itatajwa tarehe 10 mwezi wa Februari. Mwanamume mmoja mwenye umri wa makamo leo alijipata pabaya baada ya kushambuliwa na umati wa watu kwa kuiba simu ya abiria wa gari hili. Mwanamume huyo alishambuliwa vibaya nusra kifo kabla ya kuokolewa na maafisa wa polisi. Pheona Kenga, Citizen Nipashe, Nairobi.